Shirika la Afya Duniani WHO limeeleza kuwa kila mwaka watu takriban milioni 6 hupoteza maisha kutokana na matumizi ya tumbaku, wakati karibu watu 900,000 wasiotumia tumbaku hupoteza maisha kutokana na kuvuta hewa yenye moshi wa tumbaku. Hili linanifanya nitafakari juu ya athari ya bidhaa hii si tu kwa afya ya mtumiaji bali hata kwa wanaomzunguka. Katika kubaini hili, naanza na kuzungumza na wananchi kwa upande wao suala hili wanalichukuliaje?
Hii tabia ya watu kuvuta sigara kwenye muadhara wa watu ni tabia ambayo imekithiri sana na watu inatuchukiza sana, ukizingatia kuna watu ambao hawapendi kutumia hicho kitu.
Uvutaji wa sigara hadharani kwa kweli unakuwa haupendezi. Kwanza kile kitu kinakuwa kinamuaffect mtu mwingine asiyetumia.
Ukitaka kuvuta sigara kiukweli bwana, bidi yani uwe unatoka katika mkusanyiko wa watu.
Mtu nakuta mtu yupo kwenye daladala alafu anavuta sigara.
Kwa maoni yao hayo, inanilazimu kukutana na mtaalamu wa masuala ya afya ili kulizungumzia hili kwa kina. Na hapa Daktari Issa Mbashu akafafanua athari za uvutaji wa tumbaku kwa mtumiaji.
Maradhi kama mishtuko ghafla ya moyo, ugandaji wa mafuta kwenye mishipa ya damu ya moyo ambayo inaweza ikasababishia mtu kupata mshtuko ghafla ya moyo akiwa amelala au akiwa anatembea. Mara nyingi inatokea sana baada ya miaka mingi ya kuvuta sigara. Lakini pia kuna matatizo ambayo mtu anayapata katika ubongo na kwenye mishipa fahamu. Hii pia inatokana na mishipa ya damu ya ubongo kuwa imeathirika kutokana na hii tunayoita atherosclerosis, yani sigara au ile sumu ya sigara inaitwa nicotine kuchangia yale mafuta mabaya, cholesterol mbaya inaitwa LDL kuganda katika mishipa ya damu ya moyo na kusababisha mtu kupata kiharusi. Lakini uvutaji wa sigara pia unasababisha matatizo katika matatizo ya kwa kina mama na kwa wanaume. Kwa kina mama yanaweza kusababisha saratani ya shingo ya kizazi, saratani ya ukuta wa ndani wa kizazi tunaita endometrial cancer. Lakini pia kwa wanaume inaweza